Alijiuzulu akidai kumuunga mkono rais. Sasa kabla sijazungumzia ile kazi niliyofanya, kwa sababu kazi yangu leo hapa ni kuzungumza yale tuliyoyafanya na ile kazi niliyoisimamia, kazi ya FBI, si mnajua? Tukawaumbua jamaa wakidai kumuunga mkono rais, kumbe walikuwa wanapokea kupoa rushwa. Madiwani walianza kujiuzulu Meru kwangu. Wakati wanajiuzulu, Dogo Janja nilikuwa masomoni Uingereza. Kwa hiyo nikasikia tu diwani wa kwanza kajiuzulu, wa pili kajiuzulu. Tatizo ni nini? Kuna mgogoro kwenye chama? Uelewani na madiwani wenzako? Hapana. Uelewani na mbunge? Hapana. Nini? Namuunga mkono rais. Sasa nataka niulize swali moja kabla sijazungumza. Hivi ndugu zangu, kama wewe ni mkulima hodari, wananchi wamekupa jembe ulime kwa sababu ni mkulima hodari, alafu katika pitapita zako za ukulima huo ukakuta mkulima mwingine analima, pengine kwa mawazo yako ukadhani mkulima huyu analima vizuri, hivi unatupa jembe kuacha ukulima, unajiunga mlime pamoja? Wewe ni mchungaji, umepewa heshima ya uchungaji, pengine ukasema kazi ya askofu, askofu wako anafanya kazi nzuri sana, hivi unajiuzulu uchungaji au unaendelea na uchungaji umsaidie askofu mfanye kazi nzuri zaidi? Unaendelea na uchungaji, si ndivyo? Kwa hiyo kuniingia akilini. Niliporudi wakati wa bunge la bajeti mwezi wa 6 mwaka huu, madiwani wangu wakawa wanaendelea kupigwa simu na wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Arusha, wanawashawishi wajiuzulu. Na wakati wanawashawishi hivyo, mimi nikaanza kufanya utafiti wangu. Namshukuru Mungu, uzuri mbunge wa Meru anaitwa Dogo Janja, si mnaelewa? Sasa kama kuna kitu cha kuogopa duniani, cha kwanza ni Mungu, cha pili ni teknolojia. Nikasema tutatumia teknolojia hii ili tuweze kufahamu ukweli. Diwani wangu mmoja alikuwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, diwani wa kata ya Mbuguni, anaitwa Imidiwe Riko. Nilipokuwa Dodoma nikamfuata chuoni, nikamwambia Mangi, vipi wewe hajakufuata? Akaniambia wananitafuta, wananipigia simu. Nikamwambia sasa uko tayari kufanya kazi na mimi tuwaumbue? Akaniambia niko tayari. Nikamwambia kwa kuanzia tu kukujaribu, tutatumia ujanja, kuna app nitaingiza kwenye simu yako, nitaondoka nitarudi masomoni Uingereza, lakini popote nitakapokuwa huko, simu yoyote itakayopigiwa utakayopiga, na mimi nitakuwa naisikiliza nikiwa Uingereza. Akaniambia poa. Tukaanzia hapo. Kwa jamaa akawa anampigia simu, wanaongea naye, wanamshawishi. Kwanza kumpa pesa taslimu, pili kumpa ajira serikalini, tatu wanamhakikishia kwamba hata akijiuzulu akitaka kugombea tena atamrudisha kwa CCM. Nne, wanamwambia tutapiga mahesabu ya posho za vikao vyako vyote vya madiwani kuanzia sasa mpaka 2020, hata kama umejiuzulu tunazikusanya zote pamoja tunakupa pesa za wananchi hizo. Nyingine, kiinua mgongo huwa wanapewa madiwani na wabunge baada ya miaka 5. Wakamwambia kiinua mgongo chako hatukupi cha mwaka mmoja uliotumika, tutapiga hesabu unapewa cha miaka 3 yote. Mimi nasikia niko London, nikasema hii nzuri, tumerekodi kila kitu hapa. Niliporudi nikaja na vifaa vingine sasa. Nikaingia ofisini kwa mkuu wa wilaya, nikashika ukuta hivi nikamsalimia, hajui nikaacha nini ukutani, Msukuma yule. Yule diwani aliporudi nikamwambia anza kufanya nao mazungumzo. Nikamfunga kwenye mashati yake, nikamwekea kwenye kila shati lake na kila koti chake kifungo kimoja cha kufunga koti. Jamaa anakwenda kuzungumza naye, wanafikiri tumepiga dili tunamnunua diwani mwingine hapa wa 6, kumbe Kifungo kinamrekodi mkuu wa wilaya ajui, anaingia kingi tu. Siku nyingine nikamwekea kalamu kwenye shati kwenda kwenye ofisi zao za mkurugenzi, katibu tawala wa wilaya ya Meru na mkuu wa wilaya, wanazungumza, wanajua jamaa ameweka kalamu, kumbe Dogo Janja na warekodi kwa video, hawajui. Wakaingia kingi, wakazungumza. Kwenye mazungumzo yale wanamwambia, bwana, haya mambo yote tunakwenda kukamilishia, hao wengine tumekwisha kuwakamilishia tayari, tumewafanyia hivi, tumewafanyia vile, na wewe mkubali kuondoka tu tarehe 23 mwezi wa 9, baada ya wiki tatu hivi rais anakuja Arusha, Magufuli, tutawakutanisha na yeye, mtazungumza naye na tutamwambia mzee ameondoka kukuunga mkono, kwa hiyo wabebe kabisa, uhakikishe mambo yao yako sawa, ili na madiwani wengine kwenye huu mkoa ambao ni ngome ya Chadema waendelee kuondoka. Jamaa tunamrekodi. Tarehe 23 ikafika. Kabla ya tarehe 23 tukiwa Nairobi na Lemo kwa Lissu hospitali, nikamwambia Lemo, bado mimi nina huu mzigo. Hawa jamaa nimeshaingiza kingi kwa miezi miwili, mimi nilikuwa nikifanyia kazi hii project. Akaniambia sasa situiachie haraka. Nikamwambia ngoja. Tulia bro. Tunasubiri kuona tarehe 23 hivi rais atakuja kweli? Na kama akija kweli atawapokea kweli ili kazi yetu ikamilike. Marais wote, Nyerere, Mwinyi, Mkapa, Kikwete wamekuwa wakija kutoa nishani kwa wanajeshi, lakini wanafanyia jeshini Monduli, si ndivyo? Mwaka huu kwa mara ya kwanza wakaleta stadium Arusha. Kumbe lengo lao wanajua wanakuja kulamba madiwani na kuonyesha Tanzania kwamba Arusha ya Chadema imepasuka, CCM imetawala. Mimi nawaangalia tu. Rais kamaliza kuwapokea wote pale, na mimi nikaita vyombo vya habari. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, umeingizwa mkenge, wamekulaghai hao. Wewe unasema ni rais ambaye unajipambanua kupambana na rushwa. Hao kuna rushwa ndani ya mfumo, ndani ya serikali yako. Wateule wako hawa hawakuwapata madiwani wanaokuunga mkono, bali wametumia fedha za kuleta maji, fedha za kujenga barabara, fedha za kujenga hospitali, kuwanunua ili ionekane Arusha hii imebadilika, Arusha imekuwa ya CCM. Sasa mheshimiwa, mimi ni mtoto wa mchungaji, nimefundishwa mwenye mamlaka apewe nini jamani? Mpeni heshima anayestahili nini? Heshima. Kwa hiyo niko tayari kukuletea wewe ili uchukue hatua. Kaa wewe, kaa na IGP, kaa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, kaa na DCI, kaa na DPP. Mimi nitakuja mwenyewe, nitakuwekea kwenye TV hapo uangalie ili uchukue hatua. Wiki ya kwanza ikakata. Kabla ya wiki kukata, siku hiyo usiku yule mkuu wa wilaya akaona, kina Gambo akaona. Gambo akamwambia mkuu wa wilaya, hebu wapigie yule diwani uangalie vipi. Wakampigia yule diwani tena, peoples. Wakamuuliza, bwana, habari zako? Nzuri. Uko wapi wewe? Niko Dar es Salaam. Sasa hebu niambie bwana, hivi wakati tunafanya yale mazungumzo ulikuwa unanirekodi? Diwani akamwambia hapana, kwani vipi? Hapana, mimi nataka kujua tu. Akamwambia sifanyi siasa za hivyo bwana. Akamwambia okay, mimi nilizani bwana, hawa jamaa zako walikutuma kuja kuturekodi. Akamwambia hapana, sikuwarekodi. Kumbe wakati anauliza kama alirekodiwa, anarekodiwa tena. People, baada ya wiki ya kwanza kupita, tukaita waandishi wa habari pale Safari Hotel, tukaweka na projector sinema, tukawawekea, tukasema ngoja tuwaonyeshe muone namna gani serikali ambayo inasema inapambana na rushwa inatumia fedha za umma kutoa rushwa. Ndugu zangu, baada ya kuachia ule ushahidi, CCM kimya. Nikamwambia CCM mkoa pale kiliongoza, sikilizeni ili wajue kwamba mitambo yangu iko mpaka kwenye ofisi zao baba. Kikao kile peoples kiliongozwa na Abrahamani Kinana na mzee Lekule Laiza, mwenyekiti wa CCM mkoa huu. Washiriki walikuwa wakuu wa wilaya tatu: wilaya ya Monduli, wilaya ya Arusha mjini na wilaya ya Meru, yupo kaimu kule. Washiriki wengine walikuwa wagombea wao udiwani wote. Washiriki wengine baadhi ya makada wao na mameneja wao wa kampeni. Wakazungumza, wakatoa na tathmini ya kila kata, tuna asilimia hizi, tuna asilimia hizi. Kule Monduli kata ya Moita kuna uchaguzi kama huu. Wakasema mkuu wa wilaya Monduli akawa anazungumza ile ajua nilimnasa.
Anasema atakachokifanya Monduli, atajitahidi kwa namna yoyote aibe ushindi huu ili rais aweze kumwelewa. Sasa yetu wamejipanga kwamba baada ya kupiga kura, kwa sababu wanajua tumewaelemea, watajaribu kutuma vijana wao wafanye viruko kwenye vituo ili waondoke na maboksi, waseme hapa sio salama, wakahesabia sehemu nyingine. Labda wafanye hapa Arusha kama mtakubali, sio kule Meru wazee. Kule Meru, si mnafahamu noma za Meru? Si mnajua noma ya pale? Mimi nimewaambia wakidhubutu, tumepanga vijana. Yaani wakidhubutu tu kule ni vijijini. Tumeweka chenzo kama 10 kwenye kila kituo cha kupigia kura. Yaani kama wanafikiri polisi watawasaidia hawa, ila wanafanya hivyo, tunakata miti na hala barabarani. Mungu na hapa wataacha na magari ya polisi na masanduku ya kura waokoe roho zao.